Huda Zaid Huda Huda. Unasikia kitoto cha 2000. Zaidi naye kuna namna anajitahidi kufikiria nje ya box, kitu ambacho napenda kiukweli. Wapi ambapo ulipo eh?
Zaidi kwa utamaduni aliyokulia hajitahidi, anatakiwa kufikiria hivyo kwa sababu ni mtu noma.
Hatari, mimi najua ukweli.
Ya, mtu noma sana.
Sasa ukiangalia watu wo wo wo, alafu unakuja piga picha
Mtu noma. Okay, kwa hiyo Traveler, unoma wa Zaidi wewe umeuverify kwenye wo wo wo.
No no, kuna wo wo wo, kuna piga picha kavizuri bwana, tupige picha.
Kuna
Unanielewa sio?
piga picha.
Piga unani, alafu kuna ile yuko na P Mawenge. Ile ngoma ai bwana, ni ngoma gani nimesahau, lakini nilikuwa naikumbuka sana. Inaitwaje ile ngoma? Yuko na Mawenge.
Ngoma ya Pima Wenge na Zaidi si ngoma kubwa kabisa.
Kali sana. Bwana.
Kali sana. Kwa nini sasa hujaikumbuka Traveler?
Mambo ni mengi, faili zangu ni nyingi.
Mambo ni mengi, file zinalodi.
Bana, noma sana. Karibu sana kama ndo kwanza umetune radio, hii ni 92.1 Crown FM, straight up kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Tuko hapa au vipi?
Kali, we ni piskali.
Piskali umenielewa bwana.
Yeah, man.
Kwa hiyo tuko hapa, nataka niwaambie watu wa Zanzibar pale, visiwa vya Zanzibar kwenye marashi ya karafuu, sijui uko zako Chukwani, bwana, uko zako sijui Kiembe Samaki, uko Bububu na maeneo ya kadhalika, imewashika pale. Dar es Salaam ndo usiseme, viunga vyake kinoma noma, hatari. Pwani pamoja na Tanga zima, watu ni 92.1 Crown FM wanaisikiliza kwenye radio, lakini kuna watu wengine wanatusikiliza kupitia Radio Garden na Radio Box. Hawa ndo wanatupata sisi duniani kote, unanielewa bwana, kwa kinyamwezi kabisa. Kuna wale ambao wako na sisi live kabisa wanatutazama kwa sababu waga tunakwendaga hivyo pale mjini YouTube, kinyamwezi kabisa, fresh kabisa. Wakati huo mimi nakwambia 15 4 15 si ndo Crown TV lesa. Bwana.
Na naomba nikupe taarifa nzuri kabisa ambayo unataka kuifahamu ni kwamba hicho ambacho unakisikia hapa kwenye Throne basi utakuja kukutana nacho baadaye saa 1 kwenye runinga yako, kwenye TV yako channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam TV.
Ala. Wacha we. Bwana we.
Cha dish.
Kwa hiyo nchi kuna wana ambao wakitoka kazini mida fulani ya moja moja wametulia nyumbani, we remote na wewe.
Kabisa. Kwa hiyo ambao mnatuangalia saa hii saa 1, hi, karibuni sana, enjoy show.
Hello.
Naamini mtakuwa na wakati mzuri sana wa kuenjoy the Throne.
Akuwepo mwanetu ndo kafika. Kwa ndo kakutana na saa moja yake ya kwanza ni leo.
Kiukweli bwana. Majira.
Sisi tushazoea.
Majira vizuri.
Saa moja yako ya kwanza kaka leo.
Basi inabidi nikae vizuri kabisa alafu nikatazama.
Hadi saa 4 alafu sasa angalia.
Hey, acha bwana.
Unaijua unaisikia.
Bana noma sana.
Naoma.
Noma.
Sasa ndugu zangu, boksi langu kiukweli ina story nyingi sana. Maana
Tupe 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 tupe.
nilikuachia mamlaka kuzisoma jumbe zote. Sijui kama nilizokuwa nakutumia ulikuwa unazipeleka au ulikuwa unazikwepesha. Maana wewe kuna namna upendaji kuonekana mbaya.
Nimezifikisha kama ulivyozituma tajiri.
Acha bwana.
Bahati nzuri
Zilikuwa zinaenda vile vile.
Vile vile.
inaanza pale yahusu travel. Travel ndo aliyofanya aliyetuma.
Yaani mimi nilikuwa na nukuuji.
Acha bwana.
Na nukuu.
Hujanigombanisha na watu.
Vile ulivyoandika ndo vilivyowasilishwa.
Okay, kumbe. Basi noma bwana. Bana leo huku na huku kule na huku.
Yeah.
Boom hii hapa. Naona kwenye page ya Instagram ya Khan FC pamoja na Mbosso Khan. Unaona bwana, nikasema kunani mbona Mbosso mambo haya taratibu ndugu zangu, tumekusema sana huu mwaka mzima.
Kunani?
Baada ya kuwa ushampambania sana mwana Mario. Unaona mbona Mbosso mbona utakuja kupindua kombe tena?
Unaona sasa ushaanza sasa.
Mara yani dakika za jioni
Hata sinakumbuka umepambania sana, badi ana ngoma, badi ana ngoma, badi ana ngoma, badi ana ngoma.
Ngoma linakuja kuchukua BT. Alisema litatoka lini?
Inakuchukua ni Grammy.
Litatoka lini ulisema baba?
Ngoja niache kwanza swala la Mario. Hebu niache sasa.
Ukakutana na Mbosso sasa.
Sasa Mbosso leo.
Mshedede. We.
Lakini Mbosso mwanangu, vipi? Nikaona bana ametangaza kuachia Power Remix. Lakini sasa ina utofauti. Unajua remix umeshazoea.
Yeah.
Hata unaweza kuwa na ngoma yako Tony Pop remix ukatoa.
Vanny Boy huyo hapa sijui nini.
Unanielewa bwana, remix ikaisha.
Yeah.
Lakini sasa hii ya Mbosso ndio ikawa inanishangaza. Nikasema au mimi ndo naota. Ngoja niendelee kusoma vizuri maelezo, labda caption haija.
Yeah.
Nasoma hivi ndio nakutana na remix ambayo imefanyika, na hii itakuwa ni remix ya Afrika Mashariki.
Yeah.
Collabo sasa ziko tatu.
Okay, ndani ya power. Nipe kolabo baba.
Yaani power inajitosheleza, ina power.
It's a power. Yani the real definition of power.
Unanielewa bwana?
Of course, of course.
Unanielewa bwana?
Nipe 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 nipe.
Na hii collabo, hizi collabo zitakuwa tatu tofauti tofauti.
Sawa?
Ndio hapo mimi nikasema Mbosso mbona kama speed hii ni hatari?
Sawa. Ni project hizi.
Yani wewe na Rayvanny mnapocheza na Tetema, msidhani labda si hatuiangalii. Kwa hiyo power na Tetema sasa hivi itakuwa ni umu mwendo wa remix.
5 na 6.
Watu vinauana.
Ukichapa na chapa, ukichapa na chapa.
Basi sema kimeumana.
Ni kimeumana remix gang.
Haya bwana, kwa haraka haraka bana nimekutana na hii hizi collab tatu ambazo zinatoka. Power ikiwa ni Power Remix ya kwanza itakuwa inahusisha pale Rwandese, inamhusisha The Ben.
Mama yangu.
Fundi.
The Ben ukumbuke ndio huyu alifanya ngoma na Diamond
Mama yangu.
Au boda boda.
Platnumz, mfanya ngoma na Mario kwenye
Au boda boda.
Aha.
unanielewa bwana, mfanya ngoma na wasanii wengine kibao kutoka Kenya, yuko na Otile Brown, yule yule na Meddy, mambo kibao.
Okay.
Alafu Power ya Kenya hapa sasa.
Hey. Hey, hapo.
Kuna power ya Bongo tu Rwanda, kuna Bongo tu Kenya.
Nataka power ya Kenya.
Wala sisitiza.
Sa Kenya wewe, nataka power ya Kenya.
Power ya Kenya kidogo. Huku ni BN, hapa ni Khaligraph Jones.
Yes. Nikuokotee mawe wewe.
Oh, no, usokote. Lesa jamani, mbona mnapaniki? Power ya Kenya.
Alafu
Kuna power ya Tanzania.
Haya, kuna power ya Bongo.
Sana naitaka.
we bana we.
Mbosso cheza vizuri kwenye power ya Bongo kwa sababu power ya Rwanda ya moto, power ya Kenya heavy.
Bosso. Haya amemweka nani?
Unanielewa?
Power ya Tanzania.
Ehe, power ya Tanzania.
Power ya Tanzania hapa kuna Jinako,
Okay.
Billnass, CMG.
Darasa.
Aha.
Mr.
Okay, so power ya Tanzania is all about hip hop.
Burudani.
Ngumu kumeza.
Of course. Yeah.
Na mimi naiona hivyo.
Jina kwa utafanya nini hapo?
Power ya Tanzania it's about hip hop, ngumu na laini fulani, ndio maana kuna Nenga, kwa sababu Nenga siku hizi Greasy, analainisha.
Tunalainisha. Leti Greece afu wewe.
Jina kwa mwenyewe.
Jinako pia kuna namba na yeye sasa hivi anaenda kama Greasy.
Okay.
Na.
Umenisoma? Ukirudi Kenya kuna power ambayo analainisha Bien, lakini kuna ngumu pale Khaligraph Jones. Afu Rwanda ndio analainisha kabisa.
Rwanda pale ndo utakutana sana yale. Hey darling baby. Oh.
Power ipi na power hapa? Power ya Kenya, power ya Rwanda, power ya Tanzania.
Ah, we.
Power ipi na power? Kabla huja power ipi na power kwako?
Sasa tafadhali, tafadhali sana.
Power ipi na power?
Mwenyewe ushajua. Kwani atakuuliza? Yeye mwenyewe ushajua.
Power ya wapi?
Kwa sababu nakumbuka Khaligraph aliwahi kucheza na hii beat ya Power kidogo kidogo.
Kwa unamaanisha?
Mimi simaanishi chochote. Lakini nachosema BN.
Asikuwekee maneno. Unachosema.
Je, hii clip ya power nani kali naitaka yafu watu wakusikie Traveler.
Unachosema?
Unachosema?
Nasema hivi. Nilisikia tease kidogo ya mistari ya Khaligraph Jones kwenye beat ya Power. Huyo BN ndo kabisa ni mtu fulani asikwambie mtu.
Unaongelea power ya Kenya ujue hapa.
Mbosso niko naye hapa sasa hivi. Naomba tumalize kabisa huu utata wa vitu vyote, atueleze kuhusiana na masuala kidogo hapa, mawili matatu kuhusiana na Power.
Ya power.
Na naomba niseme kitu, kila mtu andae swali lake moja moja.
Okay.
Tumuulize Mbosso tumalize naye. Mbosso, nataka kujua kwamba watu wengi sasa hivi walikuwa wanaisubiri project mpya ambayo itatoka kwako baada ya Room Number 3 kufanya vizuri. Sasa hivi natamani kujua ili kuchukua muda gani kuamua kuja na Power Remix kipindi hichi ambapo sio wimbo mpya, unanielewa vizuri, na inawezekana je kuusikia kabisa.
Ndio.
Unalipi la kuweza kunyosha hapa Bwana Kirungi?
Unajua Room Number 3 ni project ambayo ilikuwa na ramani. Tumekaa na timu yangu tukatengeneza mchoro ambao lazima ukamilike kwa namna yoyote. Ndio maana unaona kuna audio za Room Number 3, kuna video, kuna visualizer, zinakuja remix, zitakuja pia acoustic. Yani hiyo ni package. Kwa sababu gani? Hii ni EP yangu au naweza nikasema project yangu ya kwanza kubwa tangu nianze kujisimamia mwenyewe kazi zangu. Kwangu mimi naweza nikasema neema zangu au riziki yangu au riziki zangu kubwa zinaanzia kwenye project hii ya Room Number 3. Kwa na kila sababu ya kuishibisha ishibe, hata kesho na kesho kutwa nikaa niseme kwamba kipindi natoa Room Number 3 niliishibisha, na hiyo itakuwa ni tabia na desturi yangu kwenye kila ninapofanya project yangu yoyote kubwa. Kwa lengo ilikuwa ni kufanya project ya Room Number 3 iishi na iwe na mwendelezo mkubwa. Sina sababu ya kukimbilia kutoa wimbo mpya, yani sina sababu kabisa. Kwa nini? Kwanza tumebakiwa na mwezi mmoja mbele, lakini pili Room Number 3 nyimbo zake bado zinafanya vizuri sana. Sijamaliza bado, nadaiwa video ya Viola ambayo itatoka mwezi wa 12 mwanzoni. Kwa kila unachokiona ninachokifanya ni kipo kwenye mpango wangu, yani sio kwamba kimetokea sasa hivi kwa bahati mbaya.
Unajua kugaragazwa. Sasa umekata kauli. Sasa ni kwamba umeamua kurudi na Power Remix tatu tofauti. Hii tunaita East African Remix. Ni kwa sababu gani umeamua hivyo? Na umeamua kuziachia zote tatu?
Nipata potea ikibuma moja nyingine iende, au kuna lengo gani ambao unajaribu kulifanya Mbosso?
Lengo la kufanya remix ya Power Rwanda, Kenya, Tanzania ni kufanya wimbo uishi, na sitoishia hapo tu, kuna remix nyingine zinakuja za Power kwa sababu wasanii ni wengi wakubwa na kila mtu alikuwa anatamani kufanya Power remix, na sina sababu ya kuzuia hili kwa sababu hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Kutoa wimbo ambao kila msanii mkubwa anatamani kushiriki kwenye huo wimbo, maanake ni baraka kwa Mungu. Yaani ni umefanya kitu kikubwa na watu wamekipokea. Kwa hiyo na kila sababu ya kufikisha hizi kazi kwa mashabiki na wadau kuona kwamba wimbo wetu wa Power umepokelewa kwa ukubwa na umekuwa wimbo mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo endelea pia kutarajia remix za Power nyingine kutoka nje ya Tanzania zinakuja.
Mbosso, kuna story inasemekana kwamba Mbosso bwana ni muoga sana, yani anaogopa kuachia ngoma mpya kutokana na impact ambayo Power imekuwa nayo. Kwa hiyo anaogopa kuona ni ngoma ipi itakuja kureplace Power na akaendelea kubaki pale kutokana na game ambavyo ipo sasa hivi. Ni kweli unaogopa kuja na ngoma mpya kwa sababu watu wanasubiri kulinganisha au mafanikio ya Power na hiyo ngoma mpya Kirungi?
Kuhusiana na kuogopa kutoa wimbo mpya, mimi sio mwoga wa kutoa wimbo. Mimi sio mwoga kutoa wimbo, na kwenye safari yangu ya mziki nimekuwa mtu ambaye Mungu ananijalia mara kwa mara naweza kufanya comeback kwenye mziki wangu. Kuanzia natoa Atakubali mpaka zinakuja picha yake Nadekezwa. Hizo ni nyimbo zangu ambazo naweza nikasema zilikuwa na mapokezi makubwa sana. Mfano kama Nadekezwa ilifanya vizuri sana, Nipepe, umeona hapo bado kuna mwendelezo wa kuendelea kutoa nyimbo nzuri. Hodari, Tam, Maajabu, kaja kutoa wimbo kama Moyo, tukaja kutoa Definition of Love albamu ilifanya vizuri sana. Kulikuwa na nyimbo kama Mtaalamu, Yala, kulikuwa na wimbo kama Baikoko, tukaja kutoa tena Kani EP, kulikuwa na nyimbo kama Huyu Hapa, Shetani Ataniua. Zote msanii ni Mbosso ambaye ndo amefanya nyimbo za Power. Usahau tumetoa Sele, na hizo nyimbo zote zimefanya vizuri. Kwenye room number 3 kuna Power, kuna Viola, kuna Tena, kuna Siko Single. Ni nyimbo ambazo zimepokelewa na zinafanya vizuri. Naamini hata ningekuwa nimezitoa moja moja zingefanya vizuri pia, kwa sababu ya maandalizi na namna gani niliweza kuandaa project yangu. Kwa hiyo mimi siogopi kutoa wimbo mpya. Yaani ni msanii ambaye ninaweza nikatoa wimbo mpya saa yoyote ile, ila napenda kupangilia vitu vyangu. Kwa hiyo amini usiamini, kama umeweza kuipenda Power, basi mimi nakuahidi project zinazokuja mbele utazipenda na zitakuwa kubwa tu, shaka ondoa. Japokuwa mara nyingi sana msanii akitoa nyimbo kubwa ikafanya vizuri sana, kuna namna una struggle kama nyimbo mbili tatu kupata wimbo mwingine mkubwa. Lakini nikutoe shaka Tony, Mbosso ni msanii sahihi sana na hata mashabiki kusupport hawajakosea kupeleka support zao kwa Mbosso. Kila kitu kitakuwa sawa na utafurahia mziki wangu. Kama hujawahi kuwa shabiki yangu, na kuahidi utakuja kuwa shabiki yangu mkubwa sana na utaendelea kuwa sehemu ya mabalozi wa mziki wangu.
Haina noma sana. Basi Mbosso, tumekusikiliza vizuri. Sema kwa Tanzania kama ungenipigia Power, alafu kushoto akakaa Kingkiba, alafu kulia akakaa Konde Boy. Tutarudi hapa baada ya muda so mrefu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.